Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza.
Michael, mambo?
Bwana freshi, au jambo?
Poa kabisa.
Niko vizuri, habari wewe?
Mbona fly fly ndugu yangu, mshahara umetoka?
Sasa unahojiwa na mtu kama wewe, mimi nikasirike nini?
Acha basi.
Ninune nini?
Ehe.
Nanuna nini bwana?
Sawa, Michael, twende kwenye mchezo dhidi Young Africa wataenda kucheza na Tanzania Prison. Unadhani Tanzania Prison waanze kwa nidhamu mechi yao dhidi ya Yanga?
Hilo ni jambo ambalo liko kikawaida. Yaani Tanzania Prison anacheza dhidi ya Yanga, anatakiwa yeye ajiandae zaidi kucheza na Yanga kuliko ambavyo Yanga inawezekana akajiandaa kucheza dhidi ya Tanzania Prison.
Kwa nini?
Kwa sababu obvious Yanga ni timu ya kwanza, yani itaenda kama timu ya kwanza kwa maana first team, then Tanzania Prison anaingia kama second team. Kwa hiyo kwa sababu Yanga hiyo kuwa ni first team, wanatakiwa wao wanaenda kurelax, lakini Prison anatakiwa kutumia kitu cha ziada. Unajua kuna wakati ambao unatakiwa kutumia zaidi ya kile ambacho unacho kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa hiyo kwa Tanzania Prison nafikiri moja kati ya kitu ambacho anatakiwa kifanya kwenye hiyo mechi kwanza ni kukubali kwamba tunaenda kukaba. Yaani kama naenda kukaba maana yake sisi tutakuwa zaidi kwenye low block. Kama tukitoka sana kwenye low block, angalau tusogee kwenye mid block, then tukipata nafasi twende kwenye kushambulia. Lakini ukisema kwamba Prison anaingia kwenye hiyo mechi anaanza kufanya high pressing, yani muda wote anataka kukaba juu, maana yake ni kwamba atakuwa ameacha maeneo mengi sana ambayo atakuwa yako wazi, kitu ambacho kitakuwa kinatoa faida kwa Yanga kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao, kutokana na fomu ambao wanayo sasa hivi Yanga. Licha kwamba amepoteza kwenye mchezo wao wa juzi dhidi ya IF, haimaanishi kwamba Yanga ameshuka kabisa ubora, unajua, kwa sababu unavyowataja Yanga Afrika ni timu ambayo kwenye fomu yao hizi unbeaten 49 ambazo wamezipata sio kitu kidogo, kwa sababu nilikuwa naangalia leo bodi ya ligi ameweka list ya timu ambazo zimefanya hiyo unbeaten run kwa Afrika kwa muda mrefu. Yeye Yanga pia yumo pale kwenye nafasi ya 4 juu hapo kina APR kina ASEC Mimosas. Kwa hiyo sio kitu kidogo ambacho Yanga amekifanya. Kwa hiyo kwenye form Yanga wako kwenye form nzuri. Quality ya wachezaji, Yanga wako na quality kubwa ya wachezaji kuliko Tanzania Prison. Kwa hiyo kama Prison atasema kwamba naenda kwenye hii mechi nifunguke muda wote wa mechi, tafsiri yake ni kwamba kutakuwa na magepo ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kwa Yanga kutokana na aina ya wachezaji ambao nao. Maana yake hapo tutataja kina Jesus Moloko, speed yao, angalia jinsi ambavyo anacheza siku hizi karibuni. Abubakar Salum Sure Boy utataja hapo, kina Faisal Salum natumai atarejea kwenye mechi yake dhidi ya Tanzania Prison baada ya kukosekana kwenye hizi mechi mbili. Mtu kama Stephane Aziz Ki naye unamtaja pia kwa wakati wake. Kwa hiyo ukiangalia aina ya wachezaji ambao wanao Yanga, kama unaenda kwenye mechi afu ukasema kwamba nafunguka moja kwa moja, inaweza ikakutazama, unaweza kukuta unafungwa idadi kubwa magoli. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa Prison ni kukubali kwamba sisi ni timu ya pili, tukae nyuma hapa tuwasubirie, kama itatokea tuwashambulie kwa counter attack. Na aina ya wachezaji ambao wanao wenyewe Tanzania Prison, nafikiri pia anajua kwamba sisi tutapata faida kwenye mipira ambayo itapigwa mirefu. Maana yake unamtaja Samson Mbangula, ana aina hiyo ya uchezaji. Utamtaja mtu kama Jeremia Juma ambaye naye pia ana hiyo ya uchezaji. Utamtaja Oscar Paul ambaye kijana ambaye amekuja kwenye timu, amepandishwa msimu wa jana, mwaka jana, naye pia ni aina hiyo ya wachezaji. Kwa anasubiria kwamba timu ikabe, wakitupa mpira wao wapate, wakimbizane waende akafungia. Kwa hiyo falsafa zenyewe pia zinaruhusu Tanzania Prison kukaa nyuma kuliko ambavyo Yanga anaweza akasema kwamba nenda kukaa nyuma against Tanzania Prison.
Licha ya Prison kucheza mpira ambao una nguvu kidogo, unadhani Mwalimu Nabi ni mbinu gani au ni mfumo gani ataingia nao ambao utamfavor yeye kupata matokeo zaidi akiwa nyumbani?
Prison umeitaja moja kati ya sifa yao ya kiuchezaji kwa maana ya sifa ya kutumia nguvu. Licha kwamba mwalimu wao ambaye wanaye kwa sasa anajaribu kuibadilisha Prison kutoka Prison ile ambayo muda mwingi inatumia nguvu kwenda kwenye Prison ambayo angalau unaona kuna build up inafanyika, timu inacheza katikati, itaenda itashambulia. Ndio maana sasa hivi Prison inacheza kama kina Hamisi Mcha Vialli, mchezaji ambaye hawezi kusema kwamba tunategemea muda wote anagongana. Mchezaji kama Mayombya sio mchezaji ambaye unaweza kusema kwamba muda wote anaenda kucheza mpira wa nguvu, lakini wanao kwenye timu. Hiyo inatoa tafsiri kwamba kuna kitu ambacho kinabadilika ndani ya Prison, lakini bado haijatoa asili yao ya kiuchezaji ya kutumia nguvu. Kwa bado asili ya uchezaji ya Tanzania Prison imebakia kuwa ni aina ya uchezaji wa nguvu. Kitu ambacho Nabi anatakiwa kukifanya kwenye timu yake, na hasa ukizingatia kwamba mechi yake ya mwisho alipoteza, nafikiri kuna haja kwa Nabi Kuweka wachezaji ambao wanaweza kaendana na hiyo hali. Wachezaji ambao wanaendana na hiyo hali kwa upande wa Yanga wako watu kama kina Zawadi Mauya, unajua ubora wake kwenye kucheza mechi za aina hii kwa sababu ana uzoefu kucheza mechi za aina hii. Lakini pia unategemea kuwaona labda Yanga akaamua sasa kwenye mechi kama hii wakaingia labda na double strikers, wakaingia na washambuliaji wawili. Sasa hivi tumeona mshambuliaji wao ambaye ni Fiston Kalala Mayele, pale ambapo anakosa usaidizi wa moja kwa moja kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unaweza kuona watamani angalau waongeze mtu kwenye eneo la washambuliaji wao, angalau washambuliaji wawili. Kizuri ni kwamba Clement Mzize anaweza kucheza mpira wa nguvu. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye kwanza anazo hizo nguvu, pili ni mchezaji ambaye haogopi. Unajua kuna mchezaji unaweza kuwa na nguvu lakini ukaogopa kuingia kwenye maeneo. Clement kwa umri wake ni kama anaona mimi ndo muda wangu wa kuonekana huu. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo anaweza kaingia Fiston hawezi akaingia, wala Makambo hawezi kuingia, wala Athumani hawezi kuingia. Kwa hiyo unaweza kuona kuna faida ambayo ataweza kuipata. Kwa hiyo kwa sababu atacheza na timu ambayo inatumia nguvu, kuna wakati pia wewe itakuhitaji kuwa na wachezaji ambao wanatumia nguvu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wanatumia nguvu zaidi wewe uwe na wachezaji wote ambao ni soft. Kama unahitaji kuwa na wachezaji wote ambao wanacheza soft ball, tafsiri yake ni kwamba wanatakiwa wawe na uwezo mkubwa technically kwenye miguu yao, kitu ambacho kinaweza pia kikakukosa. Lakini mimi nafikiri kwa mechi hiyo Yanga, kwa sababu alitoka kupoteza kwa mechi iliyopita, naamini mentality ya wachezaji sasa hivi nawaambia kwamba timu kubwa haipotezi mara mbili. Yaani hiyo ndio kitu ambacho wachezaji wenyewe wanajua kwamba sisi ni timu kubwa. Sisi tunawania ubingwa, hatuwezi kukubali kupoteza mara mbili. Kama utapoteza mara mbili, maana yake tumedondosha alama 6 katika alama ambazo tunazitafuta. Japo wanaongoza ligi, lakini hizo ni alama ambazo zitawapa advantage ama faida washindani wao, kwamba Azam akichungulia anaona kumbe amepoteza mechi ya pili, anawezekana huyu. Kwamba yeye akishinda anafikisha alama 35, anakuwa amemwacha kwenye nafasi. Simba naye pia licha kwamba ipo nafasi ya tatu, lakini ataona kumbe inawezekana. Kwa hiyo kama timu ambayo inatafuta ubingwa hautakiwi kupoteza mara nyingi. Yaani ukipoteza mara nyingi kila mtu anakuchukulia kirahisi kwamba huyu anawezekana, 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 anawezekana. Hiyo ni mentality ambayo wachezaji wa timu pinzani wote watakuwa wanaanza kuipata kwenye kichwa chao. Utakutana na ugumu kwenye kila mechi ambayo watakuwa wanacheza. Kwa hiyo sasa kuonesha hizi timu zingine ambazo zinakuja kwamba sisi sio timu ya kawaida kawaida. Yanga anatakiwa kushinda kwenye hii mechi ili warudi waone kwamba sisi ni timu kubwa na natafuta ubingwa mwingine kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni rahisi kwao kuweza kusema kwamba wapoteze mechi ama waingie wakiwa wanajua kwamba wanacheza soft tutapata matokeo.
Kurudi kwa Faisal Salum Fei Toto kunaipa morali yoyote wachezaji wa Yanga ili kupata ushindi kuelekea mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison?
Ya kama atarejea, Faisal ni miongoni mwa wachezaji sijui kama anastahili kuwekwa kwenye kundi la wachezaji waandamizi, lakini inawezekana kwa sababu ameshacheza misimu kadhaa akiwa na Yanga tangu atoke Zanzibar. Lakini pia kwenye eneo lake ambalo anacheza Faisal msimu huu ameshafunga magoli 4. Ameasisti goli 1 bila shaka. Lakini angalia pia uwepo wake uwanjani, jinsi ambavyo anaifanya timu ikawa na flow. Unajua kuna wachezaji wanaweza kawa uwanjani haumuoni kwenye assist, haumuoni kwenye magoli, lakini uwepo wake tu uwanjani kuna flow ya timu ambayo inatokea. Kwa hiyo Faisal ni mchezaji ambaye anaweza akawa anakupa hiyo advantage kwamba ni mchezaji ambaye uwepo wake tu uwanjani unatoa relief kwa timu kwamba tuna mtu ambaye anaweza aka collect second balls akapiga likawa goli, anaweza akaenda kuchukua mpira pale ambapo utakuwa kwenye mazingira hatarishi, kutupa kwenye mazingira ambayo atakuwa ni salama. Faisal ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza kusema kwa Tanzania tumebarikiwa kuwa nao kwa sababu ni mchezaji mzawa, labda ndio maana anaweza kaaimbwi kivile, lakini angekuwa labda anakuja hapa na ndege kuliko kuja na boti kama ambavyo anakuja sasa hivi, angekuwa anaimbwa zaidi kwa sababu ya kile ambacho anakifanya kwenye uwanja. Namba zake zinaweza zikawa zinashuka wakati mwingine, lakini uwepo wake uwanjani unaifanya timu kuwa kwenye flow ambayo inatakiwa. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao nafikiri kwenye nafasi ya kwake ambayo anacheza bado namtaja kama mchezaji muhimu. Nafikiri pia kuna nyakati kuna washambuliaji ambao wapo Yanga wamewahi kukiri kwamba tuna enjoy zaidi kucheza na Faisal kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa nini? Kwa sababu ya ile huduma ambayo anaitoa, unaona kwamba kuna kitu ambacho wao pia wanakipata kwa maana ya kutengeneza ule muunganiko ambao unakuwa ni mzuri kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kurudi kwa Faisal kama mwalimu atamtumia kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison ni moja kati ya silaha ambayo ni bora sana kwa upande wa Yanga.
Tathmini ya mchezo kwa ujumla kabla ya mchezo, wewe kama mchambuzi.
Kwenye huu mchezo Prison anacheza dhidi ya Yanga. Prison msimu amepata alama 15. Ukizidisha mara mbili unapata 30. Bado afikia alama ambazo Yanga anazo. Yanga ana alama 32. Lakini ukiangalia pia kwenye magoli, Prison amefunga magoli 11, amefunga magoli 14.
Wakati ambao Yanga Afrika yeye amefunga magoli 28, amefunga magoli 8 kama kumbukumbu zangu zitakuwa zimekaa sawa. Kwa unaweza kaonaona kwamba Yanga kifomu pia yuko bado vizuri. Kwa hiyo bado nafikiri ni mchezo ambao unaweza ukawa ni mgumu kwa Tanzania Prison kutokana na hizo namba ambazo anazo, kwa maana alama 15 ambazo anazo against alama 32 ambazo anazo Yanga, idadi ya magoli ya kufunga ambayo Prison amefunga na yale ambayo amefunga Yanga, bado Yanga wako kwenye nafasi ya juu. Quality ya wachezaji pia bado Yanga kwao inakuwa juu. Kitu ambacho kinaweza kikawapa ugumu Yanga ni kama Prison ataingia kwenye mchezo, wachezaji wa Prison wakakubali kwamba tunatakiwa kukimbia kilomita nyingi zaidi kuliko zile ambazo Yanga watakimbia. Kama Yanga kwenye mechi akasema kwamba sisi tunaenda uwanjani tukakimbia kilomita 52, Prison nao akaingia akasema sisi tunataka kukimbia kilomita 70 ama 60 kwa ujumla wake. Tafsiri yake ni kwamba atakuwa amezidi Yanga na atakuwa anafika kwenye maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo utaona kuna interception nyingi atafanya, wataenda kwenye maeneo mengi kwa ajili ya kuwazuia Yanga wasifanye mashambulizi. Kwa hiyo nafikiri silaha ambayo Prison anatakiwa kuwa nayo ni kuwa kwanza kujua wanacheza na timu ambayo imewazidi kwenye quality, lakini bado ana nafasi ya kufanya vizuri kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao. Wanaweza akatumia hiyo advantage ya kuwa na nguvu, kuwa na energy kwa ajili ya kuwakabili Yanga, wakati ambao Yanga silaha yao ambayo inabakia ni ile quality ambayo wanayo, form ambayo wanayo, lakini pia kiu yao ya kuweza kutafuta ubingwa.
Michael, asante sana.
Shukrani sana na nikushukuru sana, karibu tena.
Asante.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.